Mchezo wa Simba dhidi ya Constantine akiwa Benjamin Mkapa bila mashabiki, anatoka na ushindi wa goli 2-0 ambayo inamfanya Simba kuongoza kundi A, na ni rasmi kwamba robo fainali Simba ataanzia ugenini, atakuja kumalizia nyumbani. Niko na kocha Mandala, kocha bila cheti, professional coach.
Professional kocha na Kafu Pro.
Kafu Pro.
Kafu Pro ambaye kocha Gamondi kakikosa.
Alikosa
Watakuwa kakosa kafeli darasani.
alfeli.
Kafeli.
Bora mchezo umeonaje lakini?
Mchezo mzuri, timu yangu imecheza vizuri kweli. Kuna baadhi ya maeneo timu tulikosa magoli mengi sana.
Ndio.
Tulitengeneza nafasi tushindwa kuzitumia. Lakini sisi kwanza tuangalie. Si furaha yetu kuongoza tu kule juu.
Kuongoza kundi peke yake.
Tumetimiza tulikuwa tuna malengo msimu huu labda au malengo matatu.
Ndio, lengo la kwanza.
Lengo la kwanza Simba kuingia robo.
Ndio.
Lengo la pili Yanga kutolewa.
Yaani hiyo ilikuwa lengo lenu pia.
Hiyo pia lengo tumeweka sisi, tumeinvest. Lengo letu sisi kwa Yanga atolewe.
Mmewekeza
Tumewekeza, tumeinvest Yanga atolewe. Lengo la pili jana. Lengo la tatu leo si kumaliza wapi? Kileleni.
Kileleni.
Lengo la nne kocha kuleta ubingwa wa Afrika hapa.
Hilo ndo bado sasa.
Chagamba, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Sisi tumekaa na kocha tumemwambia kutuletea ndoo ya Afrika, tunakupa mkataba wa milele mpaka unakufa.
Fadlu kwamba akileta ndoo ya Afrika kocha wa Simba milele.
Yeye tu. Yaani tuna saini hivyo tunagonga muhuri. Labda yeye ndio aseme mimi nimechoka niondoke.
Lakini umemwona Ateba, Leonel Ateba.
Ateba ni mchezaji, ni bonge la striker. Kafanyiwa maombi, anafanyia kazi maombi yake. So unamuona sasa hivi kila mechi anaingia kambani. Juzi si alifunga wiki iliyopita.
Ndio.
Leo si anafunga tena. Ndio maana striker. So striker kama unauza kahawa kama mzee Tongwa, uko mbele na birika la kahawa.
Wewe wakati tumeangalia hata mpira, wakati Ateba anafunga ile goli, wewe ukaanza kusema kwamba Dube afungi tena, unamaanisha nini?
Dube, sikiliza, walifanyia wote maombi na mchungaji mmoja. Mchungaji siku zote binadamu kishauri kwa Mungu, ubaki kwa Mungu. Dube kafanywa maombi, kapata hatiki magoli matatu, akaanza tena kule kule.
Kule kule wapi?
Klabu, mara leo huku, mara leo huku.
Wewe umemuona?
Kalaaniwa na Mungu. Wewe nakwambiaje Chagamba, ngoja nikupe siri. Leo Jumapili, tembea baa hizo tatu.
Jumapili. Ndio.
Ukikosa mchezaji wa Yanga katika hizo baa tatu, mimi nakupa laki.
Zipi hizo?
Baa yoyote tembea, si Kitambaa, si wapi, nenda kokote, Kidimbwi nenda. Ukimkosa mchezaji wa Yanga mmoja, mimi nakupa hela.
Ukitoka huku kwenye mchezo wenu wa leo jana, umesema mmekamilisha lilikuwa lengo lenu, Yanga asiende robo finali.
Ndio. Ndio.
Mmefanya fanyaje?
Exclusive news nakupa hii hapa.
Ndio.
Simba ndio timu pekee tumepewa kibali na Kafu kupitisha timu kutoka Tanzania kwenda robo. Kwa hiyo kama sisi hatutaki uende robo, uendi. Sisi hapa mzigo tunapitisha.
Nyie ndo mnapitisha. Jana mmepitisha?
Sikiliza. Msimu uliopita tuliwapitisha, Kafu alituuliza, je, Yanga aende?
Ndio.
Tukasema mwache aende kwa sababu ana miaka 26 hajaenda robo, mwache aende.
Ndio, ndio. Ndio.
Msimu huu tukaulizwa Yanga aende, tukasema ngoja tufanye calculation kwanza kitaalamu. Tukapiga calculation tukagundua Kafu ana mchezo wa kufanya pointi 3 mara 3 unapata 15.
Pointi 3 mara 3
Nisikilize, Kafu ana tabia ya kufanya pointi 3 mara 3.
unapata pointi 15.
Kwa hiyo Yanga jana angeenda kufanya 3 mara 5, wangepata pointi 15 kujumlisha na 31, wangekuwa na 40 na ngapi? 40 na 31 jumlisha 15 wana pointi ngapi Yanga?
15 ingekuwa na kitu kama 46 hivi.
46. Angemshusha Raja, angemshusha Simba akae kule juu. Na sisi Simba ni Yanga akae juu, sisi tumwangalie sisi tuna kazi gani hapa.
Ndio mkapitisha sasa kwamba huyu asiende.
Tukasema wewe hatakiwi kwenda hapa. Jana Yanga hata angeshinda goli kibendera yake kingefanya hivi offside. Nakwambia mimi.
Kazi yenu hiyo.
Sisi kazi tunaifanya. Yanga hata angeingia kambani Dube kibendera hivi, hamna goli. No goli. Nakupa mfano mmoja, evidence.
Ndio.
Mechi ya South Africa uliangalia Yanga na Mamelodi.
Mamelodi Sundowns nimeangalia hiyo.
Aziz Ki anaingia kambani uliangalia.
Niliiona hiyo.
Refa alikuwa anaenda wapi? Kuangalia vile.
Alikwenda kwenye VAR.
Akapokea simu akiwa wapi? Akaambiwa arudi, hakuna goli.
Alipokea simu.
Kaambiwa arudi, si refa anakwenda kwenye VAR. Ana hatua ya kwanza pia anapokea kwa sana vile call.
Akile.
Akasema ngoja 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 ngoja. Akaambia unaenda wapi? Kaulizwa. Wewe unaenda kuangalia goli, goli gani? Yaani Simba asiingie nusu aende Yanga rudi.
Kafwa.
Kafu.
Wanaambia Simba asiende nusu.
Hivi yani asiende nusu Simba waende Yanga. Rudi goli hakuna.
Hivi Mandala, kama jana Young Africa angefuzu kwenda robo finali, wewe ungejisikiaje?
Ni kitu ambacho hakiwezekana. Mimi ndio maana niliahidi Yanga hawezi kwenda.
Ingetokea sasa.
Haiwezi kutokea, itokee nini? Sisi tuna hivi, mimi kazi yangu unajua. Mimi nina kazi gani?
Sijajua.
Kazi yangu mimi kulimiti Yanga sivuke. Ndio kazi yangu mimi kubwa.
Kazi yako Yanga asivuke.
Kulimiti hiyo. Yaani ndio mimi nakuwa kazi moja tu. Kijana limiti.
Na hii kazi umepewa nani hiyo kazi?
Limitation. Limitation.
Umepewa nani?
Uongozi, yani tunasema unani wenyewe makini. Limitation.
Au umejipa mwenyewe?
Kuna kitu kinaitwa Chagamba. Kinaitwa kamati ya ufundi.
Ah, kamati ya ufundi.
Sasa hivi kamati ya ufundi wanakaa vijana, sisi hapa kwenye mchanga. Wazee tumeweka pembeni wote, tupo sisi. Ndio kazi moja. Tuna roho mbaya, uendi.
Uendi.
Sisi tukisema uendi uendi.
Wewe.
Isha. Nilikwambia pale siku ile Chagamba, wewe japo hatujafanya interview nilikuahidi kwamba mechi na Tabora Yanga hatoki.
Naikumbuka hiyo.
Sisi tunaamua wewe uende usiende.
Kwa hiyo wewe ndio uliye limit ile mechi ya Yanga na Tabora.
Sisi tuna limit, sio mimi, sisi hapa kamati ya ufundi tuna limit.
Vijana damchanga hao.
Na Yanga wana tabia sasa hivi kupiga mashabiki wetu sisi.
Na wewe
Mimi jana aliniteka, nimekwambia hii siri tena, ngoja niseme. Jana Yanga aliniteka, alinifanyia kitu kibaya.
walikuteka.
Wakaniblock, wakanichukua. Wakaniambia tiketi yako, wakaonga 20,000, wakanigia 40,000. Tiketi yangu wakaniweka 40,000. Wakaichana, wakanitia kwenye nini? Kuza. Wakanipeleka kwenye sehemu moja kuangalia mpira, kibanda kizuri, yani kuna full AC. Wakaniambia ni wewe hutaki kutoka hadi saa 4 usiku. Hatutaki tukuone uwanjani pale.
Ukatekwa.
Wameniweka lengo lao lisionekane uwanjani.
Ila ukafanikiwa.
Hivyo saa 4 ilipofika wakanigia 30,000 nauli nenda.
Ila ukafanikiwa kuwa block.
Yaani mimi kazi yangu nishamaliza. Mimi nafanya tu kazi yangu leo.
Ukiangalia Simba ambayo tumetoka kuangalia mimi na wewe pale, unaiona kwenye hatua zake kama wapi inaishia?
Kwanza uzuri wa Simba hii, kabla sijakujibu swali lako, uzuri wa Simba hii, timu inayoanza alafu kigeuka hivi benchi, yaani unapagawa tofauti, yaani kikosi kinachoanza na benchi una data tofauti na Simba msimu uliopita.
Timu inaanza.
Simba msimu uliopita kikosi kinaanza kizuri, ukigeuka huku unamwona kaka John Bocco,
Ukigeuka
huku unamwona nani, unamwona nani ule Jobe huku wewe mwaka jana, angalia safari hii wewe kumwona Miraji bwana anakasirike, wakaingia watoto wa kazi sasa.
Jobe. Omar Jobe.
Ndio Miraji waone watoto hao waone watoto wanapita pembeni, noma anapita kwenye chaki huko.
Wacha watoto wako hao wakacheza mpira wake. Haingii kati.
Anapita kwenye chaki noma, kuna kitu kwenye box. Alafu kuna kitu kinaitwa squeezing square pass, squeezing square pass.
Squeezing square pass.
Yaani pasi za kusogea.
Mpira gani huo kocha?
Hiyo inaitwa RTK formula.
RTK
Formula au total station formula. Hiyo kitaalamu hadi wewe kocha uingie dipu.
Ndio unajua vitu kama hivyo.
Wewe uje ukashabiki tu mpira ujue utajua hayo mambo. Kuna kitu sasa tunatumia zile formula za mathematical data. Kwa hiyo kocha wa Simba anaweza kaja na kiwanja hivi mkononi, anatumia mathematical data.
Zikoje?
Anaweza kaja na system quadratic equation pass zikatumika. Hiyo kitaalamu mathematical table. Acha wale wamekuja na calculator za kujumlisha dagaa mchele madukani, eti wapite waende wapi?
Wewe ulikuwa unasema kwamba mpira leo ulikuwa unahitaji ule soft nini?
Inaitwa soft football. Unajua ngoja, Simba tuna mipira hiyo.
Maana yake nini? Mitatu.
Tuna high pressure football.
High pressure football.
Tuna soft football. Tuna hard football.
Maana yake zote hizi.
Hard football unaita utatoa utoi, taka ustaki.
Utatoa utatoa.
Ile penalty we nini utafungwa. Soft football ni kama ile leo unabembeleza. Bado wanafunga.
Unabembelezwa.
Unabembeleza. Unabembeleza. High electrical football ni ule mpira wa pasi nyingi. Huwa alikuja kuonyesha kipindi cha pili.
Baada ya vijana kuingia
Kuingia ndio mpira. Simba mipira hiyo mitatu.
mitatu.
Ni timu yenye uwezo mkubwa Simba Sports mpaka sasa hivi kwenye data za kimpira zote. Simba ndio timu pekee tuna namba kubwa kuanzia ligi kuu mpaka huko hatua za shirikisho tunazocheza. Si ndio?
Kama mtu afahamu mfungulie namba.
Nisikilize bwana, acha namba. Ili onyo kwa mashabiki wa Yanga, onyo.
Onyo tena.
Onyo. Ukimwona shabiki wa Yanga anadharau kombe la shirikisho, anatakiwa kapimwa akili.
Kwa nini?
Swali zuri. Shabiki wa Yanga kitu pekee kinachompa sifa ni kucheza fainali kombe la nini? La shirikisho. Hana sifa nyingine yoyote. Alafu wewe tena usimame useme hili sio kombe, wewe utakuwa mzima.
Sawa. Kuna kitu ulikuwa unazungumzia hapa. Ulikuwa unasema kwamba unazungumza kwanza, umeona ije upotee.
Wataalamu hao. Hao wataalamu umeona. Sikiliza kwanza, Simba lao kwa shabiki wa Simba, Simba lao.
Ndio.
Simba ina mashabiki vijana, Simba ina vibe, tuna msemaji kijana, tuna msemaji ana vibe, anajua ubunifu. Tumezuiliwa uwanjani, wewe ungeamini watu wangejaa pale.
Wamejaa bwana.
Wewe ushangai. Kafu jamani, sema nini kafu? Msije mkafikiria hapa kwa Mkapa, sio kwa Mkapa.
Hapa ni Mwembe Yanga.
Wangai kusema wameleta mashabiki, wameleta hapa Mwembe Yanga. Uwanjani
Zilikuwa zinapigwa pasi za pembeni, tena ndani.
zile Zile zinaitwa electrical pass formula.
Electrical pass
formula, yani pasi za umeme. Alafu pasi ya umeme kuna kitu kina, yani umeme tunapoongea electrical pass kwa sababu umeme kwa sekunde moja inatembea kilomita 1500 kwa sekunde moja. Kwa hiyo ogopa mtu akupigia electrical pass formula ndio goli la kwanza hiyo.
Wewe mbona kila Kagoma alikuwa akipiga pasi na yanyuka afu nashika.
Kagoma si mtaalamu. Kagoma mtaalamu.
Kila
Yaani wewe mtoto umesikia? Kwa hiyo jamaa wewe umetamsajili wachezaji Simba sasa hivi. Mimi namtafuta. Nitampa dada yangu bure tu. Hey, kati ule mtoto Kagoma umeona shughuli zake. Yaani Simba sasa hivi mimi nakwambia ukweli. Hii Simba sasa hivi na kuanzia sasa tushauri Simba. Kuanzia dakika 40, kuanzia dakika 65 Ahmed Ally ndo akacheza namba 9.
Kwanza Kuanzia dakika 65.
Aya akakae mbele.
Ahmed Ally achukue 9.
Akae pembeni. 9 afunge tu. Kazi yake kufunga. Hatuna pressure. Sisi hatuna pressure bwana Chagamba. Ndio timu pekee ukishabikia hatuna pressure. Na kama hujui Yanga ikifungwa taifa zima linafurahi.
Yaani kwa nini Yanga akifungwa taifa zima lifurahi? Kuna nini?
Kama jana uliwasha data. Ukitembea picha ya kwanza ya pili kama hujacheka nakupa hela. Ndio mashabiki wanaanza kuchekesha.
Mashabiki ya Yanga.
Wewe hujaona jana? Yule kalala kule na tumbo lake, huyu kule kapiga akampiga mtu. Ndio timu inayochekesha ikifungwa. Nchi yote imefurahi, Mama Samia jana akafurahi. Hatari. Sasa kama timu ikifungwa inaleta furaha, kwa nini isifungwe?
Kwa hiyo bora ifungwe.
Ifungwe tulete furaha kwa nchi yetu, furahi tu. Tufurahi tu kwenye siku za kuishi.
Mandala, kocha Mandala, professional kabisa.
Professional kocha mwenye CAF Pro.
CAF Pro. Nataka utoe tamko moja kuhusiana na mashabiki wa Yanga, nataka uwape neno moja, alafu mashabiki wa Simba tumalizie hapo, nifunge. Wewe mtumishi wa umma unahitajika sehemu.
Mashabiki wa Yanga kuna kitu lazima mkijue. Kuna utofauti mkubwa wa Simba na Yanga kwenye michuano ya CAF. Si ndio? Sisi tuna experience na michuano. Tunajua tupite njia gani, tupite wapi ili tufuzu. Wakubali waje kwetu sisi tuwafunze njia za Tuwafundishe.
Tuwafundishe.
Pita hapa, nenda hapa. Wakileta jeuri, hii jeuri itazidi kuwakomesha. Jeuri ikizidi kuleta, sisi tuna block tu hivi.
Utakuwa una block kila
Tunafanya ku block.
Asiende huyo.
Block. Ile mechi ya jana hajacheza wale msaja.
Wamecheza nani?
Sisi ndio tumewatoa Yanga.
Wewe wakiniuliza nakokaa mimi nawatajia.
Sisi ndio tumewatoa.
Nyie ndio mmewatoa.
Sisi hapa.
Na mmewatoaje?
Sisi tumetumia tu mbinu. Tuna zile mbinu za kitaalamu. Tuna mbinu zetu nje ya uwanja.
Ndio.
Unajua kusikia leo kuna kucheza ndani ya uwanja na nje ya uwanja.
Na nje ya uwanja.
Sisi tulicheza nje.
Kamati ya ufundi.
Wale Yanga walicheza, wale ya msemaji walicheza ndani ya uwanja, Simba walicheza nje ya uwanja.
Nyie mkacheza
Tumemaliza shughuli yetu.
Kazi mkaimaliza.
Tumemaliza, taifa limefurahi.
Kwa hiyo ili waje kwenda robo finali wanatakiwa wafanyeje kwa msimu ujao?
Yanga wanatakiwa waje kwetu sisi tukae nao chini. Tuwafundishe, pita hapa, pita hapa. Wewe Chagamba, wewe mtu wa mpira. Aloleta revolution of football, yani mapinduzi ya kimpira Tanzania mpaka dakika hii Simba kwa kupitia mwekezaji wake Mo Dewji. Miaka 26 siko tunashinda kuingia robo Tanzania. Mechi ya AS Vita na Simba ndio mara kwanza tunaingiza robo timu pale. Kwa kitu ambacho kipo wazi, huwezi kubisha. Yaani huwezi kubisha. Kwa hiyo lazima utufuate sisi tukuonyeshe pita hapa, pita hapa, pita pale.
Umemaliza hivyo.
Shughuli.
Mimi naomba wasalimie mashabiki zako tu.
Hai wana Simba, hai.
Kwanza Simba tu.
Wana Wana Simba siwezi kuongea na hawa bwana, mzee wa kijani sitaki. Hai wana Simba.
Yaani hao wewe huwezi kuzungumza nao kwa nini?
Mzee wa kijani mimi siwezi kuaga. Hai wana Simba, bye.
Bwana, huyo ni kocha Mandala, kocha mwenye leseni ya CAF ambayo Gamondi hakuipata.
CAF Pro Hana.
Alifeli.
Hata kocha sasa hivi yule ndo kabisa hana chochote. Hamna kitu.
Bwana, timu ikishinda na majivuno kama ya Mandala. Lakini kikubwa ambacho mimi nakufahamisha ni kwamba Simba ameshinda goli 2-0 dhidi ya Constantine, ambayo kabla ya mchezo Constantine alikuwa akiongoza kundi A, lakini baada ya mchezo Simba anaongoza kundi A na ni rasmi Simba ataanzia ugenini robo finali, atamalizia nyumbani, na amemaliza kwenye takwimu zake. Simba ndio timu iliyoshinda kila mchezo goli, imeshinda kila mchezo, imefunga goli moja, si ndio?
Ndio.
Goli moja kwenda mbele.
Wewe alikuwa kocha kumbe.
Bwana, shukrani sana.